Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kuna usemi unasema kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hivyo hilo jambo limekuja kuonekana moja kwa moja kwa mtoto wa mtu mzima Diamond Platnumz hapa, ambaye ameweza kumpata na bibie Zari the Boss Lady, namzungumzia TIFFA. Bwana TIFFA, ukiachana na vyote ni kwamba amechukua nyota ile ambayo anaweza kutembelea baba yake. Kwa sababu gani? TIFFA leo hii tunavyozungumza ni moja wa watoto ambao wana umaarufu mkubwa zaidi hapa duniani. Alikuwa akifukuzana na mtoto wa DJ Khaled Asad, na hivyo mwisho wa siku naweza nikasema Asad mwenyewe aliamua kubwaga manyanga kwa sababu moto wa TIFFA aliona ni vyema akae pembeni. Kwa hivyo TIFFA naweza nikasema ndiyo mtoto namba moja maarufu kabisa. Naweza nikasema moto wa TIFFA anaujua baba yake na anaujua mama yake. Lakini kabla ambacho sijazungumza kile ambacho ameweza kukizungumza Zari mwenyewe kuhusiana na TIFFA, lakini pia vile vile mtu mzima Diamond Platnumz kuhusiana na mabalaa ambayo anayo binti huyu, kiukweli naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo ili uweze kuwa mwanafamilia wetu, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa na kuendelea kupata taarifa zote ndani ya masaa 24. Cha kufanya ni kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuendelea kuwa mwanafamilia wetu na utapata taarifa zote ndani ya masaa 24. Bwana, jambo kubwa ni kwamba TIFFA ni binti mdogo zaidi ukiweza kumtazama, na pia vile vile kwa watu ambao wanamtambua TIFFA ni binti ambaye kiukweli tunaweza tukasema wale watoto wanasema kwamba huwezi kumweka hata kiganjani, lakini masuala yake ambayo anayafanya leo hii kila mmoja anaweza kupiga heshima, kwa sababu TIFFA ni moja wa watoto ambao wanaleta heshima kubwa zaidi kwa mtu mzima Platnumz, lakini pia vile vile kwa bibi ZARI the Boss Lady kutokana na mambo yote ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya. Lakini pia vile vile Bi Sandra mwenyewe anaamini kabisa kwamba TIFFA ni moja wa watoto ambao wana adabu, lakini wanafanya mambo yao kwa weredi kama vile mtu mzima. Leo hii TIFFA amekuwa akiunganisha familia yake kwa sababu tunatambua kulikuwa kuna sintofahamu ambayo ilikuwa imetokea baina ya wawili hao kati ya mtu mzima Diamond Platnumz na bibi ZARI the Boss Lady, lakini mwisho wa siku inakuja kusemekana kwamba TIFFA ni moja wa watoto ambao waliweza kuirudisha tena hii familia kwenye mstari. TIFFA amekuwa akifanya vitu wakati mwingine kumpongeza baba yake, lakini pia vile vile kumkumbusha, hata wakati mwingine kuweza kumpigia, na hata hivyo yeye akaona kabisa hili jambo linapaswa kutazama kwa upande wa pili, na hivyo akaamua kutengeneza mahusiano mazuri na familia yake. Lakini ukiachana na hayo yote, naweza nikasema TIFFA ameamua kufunguka issue nzima ya kwamba baba yake anahitajika kwenda huko nchini Afrika ya Kusini. Hii sio mara ya kwanza, na TIFFA ni moja wa watoto ambao wanasikilizwa sana katika hii familia, labda na yeye anaamua kutumia chansi hii au nafasi hiyo kwamba anatambua kabisa kwamba katika familia yao yeye anasikilizwa, na hivyo anaamua kutumia nguvu alionayo na ushawishi wake mkubwa kuweza kumshawishi baba yake ili aweze kuelekea huko, kwa sababu ni kwa muda mrefu kidogo Platnumz amekuwa hajaelekea huko, na wengi tunatambua Platnumz kabla ya hapo aliwahi kukili na kusema kwamba TIFFA akitaka jambo lazima litimie. Na kuna kipindi tunakumbuka TIFFA aliwahi kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akimlaumu baba yake na kusema kwamba amekuwa akimpigia hapokei simu zake, lakini pia vile vile amekuwa akimtumia ujumbe mfupi, lakini kwa maana ya message, na baba yake amekuwa hajibu. Hata yule mlezi wa WCB kwa maana ya Wasafi, hapa namzungumzia Paul Makonda, aliwahi kulizungumzia jambo hilo na kusema kwamba Diamond Platnumz anafanya makosa makubwa sana, lakini mwisho wa siku Platnumz aliweza kufunguka kwamba kitu ambacho anakosea TIFFA ni kwamba akitaka mwanze kuongea saizi, basi hakikisha kwamba mtaongea mpaka siku nzima inaisha, yeye hachoki. Ina maana kwamba watu mtashindwa kufanya kazi, jambo ambalo kiukweli haliwezekani na halitakiwi. Na hivyo basi ndivyo ambavyo Platnumz aliweza kujitetea, lakini anaamini kabisa, anasema TIFFA amekuwa ni mmoja wa watoto ambao wanamsumbua kila wakati, anahitaji kuongea na baba yake, kitu ambacho yeye kwa upande mwingine kuna wakati lazima achukue maamuzi magumu, licha ya kwamba anampenda sana binti yake. Na hivyo basi TIFFA sasa ametumia kupitia mama yake, ameweza kutuma ujumbe kwamba anamhitaji baba yake aweze kwenda nchini ya Afrika ya Kusini kwa ajili ya kwenda kumuona. Na tuliwahi kuona clip nyingine ikimuonesha TIFFA akilia pale tu ambapo baba yake alikuwa ameelekea huko nchini Afrika ya Kusini, na baba yake akielekea matembezini tu kwa ajili ya mizunguko ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku anarudi, lakini TIFFA alikuwa akilia sana, na hivyo Simba alishindwa kuelekea huko na kuweza kufanya mizunguko na jamaa zake ambao alikuwa ameambatana nao, na hivyo basi ikawa imeonekana kabisa kwamba Platnumz ni kwa namna gani amekuwa akimsikiliza TIFFA. Ukiachana na hivyo, pia TIFFA amekuwa ni mtoto ambaye anapenda sana muziki. Watu mpaka wakachukua na kusema kwamba labda huenda TIFFA akawa na vina saba vya aina ya muziki ambao anafanya baba yake, kwa sababu leo hii TIFFA amekuwa akifanya cover mbalimbali, akiimba nyimbo mbalimbali za wasanii, na hivyo basi hata nyimbo pia za baba yake amekuwa akiziimba. Hivyo watu wakaamua na kusema kwamba labda TIFFA ameendelea kuonesha, wanasema kwamba nyota njema huonekana tokea asubuhi, na hivyo basi kweli bahati njema kwa TIFFA ni kwamba anaendelea kuonesha kipaji chake, na licha ya kwamba baba yake yupo katika game ya muziki na yeye ni nguri na moja ya watu ambao wanafanya poa zaidi katika game ya Bongo Flava, linaweza likawa ni jambo zuri na ikawa ni bahati nzuri kwa upande wake, kwa sababu anaweza kawa amezaliwa katika familia ambayo wanapiga mziki kufa kupona. Leo hii Simba kazi yake kubwa ni muziki. Amini kabisa kwamba kama kweli anaona kuna nafasi au kuna faida katika muziki, moja kwa moja atahakikisha hata binti yake anaingia katika game ya muziki ili aweze kujivunia pesa nyingi ambazo anaamini kabisa kwamba zitamsaidia katika maisha yake. Leo hii tumekuwa tukiona wanamichezo mbalimbali kama vile Cristiano Ronaldo ameweza kumshawishi mtoto wake kuingia katika mchezo wa mpira wa miguu kwa maana ya Cristiano Junior ambaye ni mtoto wake kabisa, na hivi sasa akichezea timu ya Juventus ya watoto, jambo ambalo linaweza likawa ni mfano hata kwa Platnumz kuamua kumshawishi pia binti yake na yeye kufanya kazi ya muziki, licha ya kwamba kumekuwa kunaonekana kwamba kuna changamoto nyingi ndani ya game ya muziki. Lakini ukiachana na hayo yote, ZARI ameamua kukili na kusema kwamba TIFFA ni mmoja wa watoto wanaopendwa sana na bibi yake, kwa sababu Bi Sandra huwezi mwambia chochote kile, yupo tayari kufanya jambo lolote lile ili hali tu kuweza kuona TIFFA anakuwa na furaha, lakini pia vile vile TIFFA anatulia na kuwa na amani tele. Hiyo inatosha kuonesha kwamba TIFFA ni mmoja wa watoto wanaopendwa, lakini ukiachana na hayo yote, TIFFA ni kipenzi cha baba yake. Na hiyo watu wanajiuliza, je, ni kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini isiwe kwa Nilani lakini isiwe kwa Dailani na isiwe kwa Nasibu Junior? Hiyo yote ni kwamba TIFFA ni mtoto wa kwanza, na kwa muda mrefu zaidi Diamond Platnumz alikuwa hana mtoto, na baada ya ZARI kuweza kumzalia mtoto wa kwanza ambaye ni TIFFA, ilikuwa ni furaha na baraka tele, na hata yeye naamini kabisa kwamba alipata jambo hilo kwa wakati ambao alikuwa akistahili na aliyefurahia sana. Na hivyo basi Bi Sandra mwenyewe amefurahia kitu kama hicho, Platnumz amefurahia kitu kama hicho, naweza nikasema kwa ujumla familia nzima ilifurahia kitu kama hicho, na hata hivi sasa wanaendelea kufurahia kila kukicha. Na ndio maana TIFFA anaendelea kutumia ule ule udhaifu kwamba anajua kitu ambacho atakisema basi baba yake hawezi kuchomoa, lazima atakifanya. Na ndio maana leo hii inasemekana kwamba wawili hao kati ya Platnumz pamoja na bibi ZARI the Boss Lady wamerudiana, na hii inaonekana kabisa kwamba changamoto ambayo walikutana nayo ni kuhusiana na watoto kuweza kutaka wawili hao waweze kuwa pamoja, na wakaamua kumaliza sintofahamu zao. Nini maoni yako? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.